Nisaidie na dawa. YouTube ndio inakuanga na shida, nimeenda leo live. Itapiga, YouTube inakuanga strong. Itapiga. Hello guys, leo Mama Twinkle anaonekana kwa smart. By that leo mjani niko aje? Vile nimeachia dread zangu. Mungu, Morris toka nje ndio unaniambianga ukweli kwa simeweka dread na wewe. Aya ya, Morris toka nje uniambie niko aje? Na dread zangu vile leo nimeachilia. Ah. Ah? Kuja uone Morris vile niko na bado leo nimeachilia juzi dread.
Iko juu mbaya.
Ukweli?
Zimeiva.
Kumbe nisizinyoe. Na vile nataka kuzinyoa.
Kabisa. Hapana, sijaribu.
Kumbe nikipata pesa nitakuwa smart. Michelle. Hii ni tuko YouTube live.
Michelle, umeona mimi nimenyamaza tu.
Michelle. Eka, hebu Michelle. 10 over 10 nipe na hizi dread zangu 10 over 10. Unaweza weka watu tofauti. Oh! Amesema tena na kwa beshi yangu. Hey.
Tulia nikuweke stand.
Hey, tuko live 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 live. Live.
Nanya tu wesonga. Naenda kubeba.
Ngoja tu Twinkle.
Leo mole pigi.
You don't slippers go.
Kwanza kitu kwa chips ani. Karibu karibu, leo tuko live. Bahati mzuri nini?
Amoka wa slippers na tiro tero kucha. Kama ile slippers hapo bobo, nitakuchapa wewe.
Kiatu. Utaniambia, unasikia?
Tunaikaza na mbona ingia hadi
Maisha yote ya Twinkle.
Twinkle.
Sele kitu kwaje? Mbona ingia?
Unafungua ama slippers unaona kiboko ndakupea.
Unajua tuko live.
Slippers.
Karibuni, karibuni, welcome back to YouTube channel. Isha nini?
Kaa chini mpaka ujiangushe.
Aya. Twinkle.
Rudisha tu huku.
Wacha tumulikeni watu. Hebu semeni hi. Kujeni hapa mseme hi.
Kitu mkoa.
Simkuja mseme hi.
Hiyo kamera iko na huko.
Nime nini nimeleta. Akija kila mtu aseme hi, sema hi. Sema step by step. Ah, semeni hi.
Kwanza huwa ni joka.
Nani ni joka jokes kidogo.
Huyu.
Hi, hi. Aya, unaitwaje? Newton. Uko grade? Uko grade 3? Unajua kuimba wimbo gani? Hebu imba nisikie. Usiimbe wimbo ya Mungu, imba wimbo ya kidunia. Imba.
Mwekea ngoma nayo.
Aya, imba. Aimbe yenye unajua.
Yeye anajua kudance.
Hauwezi dance na hewa. Ah, oh, tuko na Amir. Hey, tuanze na Omosh one hour. Omosh one hour sasa.
Moshi wuod ng'a?
Eh, unaitwaje? Omosh unaitwaje?
Hebu nione hiyo.
Wuod ng'a?
Aya, tuna Amir. Amir nasinga tu akiongeleshwa English. Amir sasa.
Poa.
Unaitwa nani?
Amir Munga.
Amir Munga.
Amir? Eh, Amir Munga.
Munga.
Eh, babaka anaitwaje?
Hamisi Juma.
Hamis Juma. Wewe tuingie kwa JJ. Na unajua JJ ni mkubwa huyu. JJ ni wewe unaitwaje?
Jaden Diambo.
Jaden nani? Odhiambo. Okay, tunataka ku Okay.
Pia anasema Jaden
Jaden Odhiambo na wewe?
Frank Newton.
Trump.
Frank Newton.
Oh, Frank Newton. Hey, Frank Newton. Tuko na Morris. Morris mtu wa dread. Morris eh. Eh. Outfit ya Morris 10 over 10. Hebu watu wampe nini? 10 over 10.
Tumempea 9 juu hiyo one ya hapa, hiyo one. Hiyo one hajatengeneza kona.
Wamenianda.
Okay. Kiasi kiasi. Okay, na ule eh. Aya Twinkle, kuja nikubembeleze kidogo.
Ubembeleza nango.
Acha ni mpe nyonyi kidogo.
Twinkle naye pia. So, Twinkle yolo wa mera.
Aya, sasa back to Mama Twinkle.
Nyonyo nyaka tija.
Back to Mama Twinkle. Ah.
Koro ichiegni we nyonyo.
Anyonya.
Ichiegni we nyonyo. Mama na.
Nataka hivi lapo ni.
Mama na.
Guys. Eh, sasa ni okay, comments kwa kujeni hapa mbele ndio muonekane kwa kamera. Kujeni. Eh. Basi. Mama nini usiseme? Eh.
Nataka leo tutaka kuongelea about, okay, reason why watching hours zako zinaweza decrease ama increase. Reason why your watching hours zinaweza decrease ama increase. Mwalimu, mwalimu, si ulete kwa English yako hapa.
Nani yo?
Leta kwa hapa English yako hapa nakwambia kwa Kiswahili una translate. Mwalimu.
Teacher.
Teacher, come. Our teacher.
Mwalimu wetu.
Mwalimu wetu, come, come, come.
Kuja, kuja.
Sema, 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 sema sasa.
Come, come. Tunataka kuongelea, unajua watching hours tuko Fidel, huyu ni Fidel ama nani? Fidel, mambo poa Fidel, aki uko poa Fidel? Fidel, uko poa? Thank you kuingia live yetu. Please do subscribe, subscribe to share link yangu, si ndio? Niko na 2415. Please subscribe ifike tu 16. Okay, kama ni content creator, huyu mwalimu anataka kuwafundisha hapa. Mwalimu, unajua hapa YouTube kama ni content creator, unajua kwanza rada, rada, tunataka tu kuongelelea.
Rada Shava. Confirm you have received.
Kwenda huko. Tunataka tu kuongelelea tunaongelelea nini?
Confirm you have received from
History ya mambo na content creation, si ndio? Unaweza nini? Kuna time nini watching hours zina decrease, si ndio? Sasa nataka kufundisha about mbona watching hours zina decrease. Na kuna mwenye anataka kuongea na English, namwambia na Kiswahili akitranslate na English juu kuna hadi wazungu wana watch hapo wa Nigeria, everywhere. Sa uncle, una ukikuanga content creator, watching hours kuna time huwa zina decrease na zina increase. Na reason ukipata watching hours zako zime decrease, reason ni kama content zako kuna zishafika 12 month, 12 month, zikifika 12 months zina expire, sasa zinatolewa zote. Uncle, sema hiyo kitu na English hapa, kila mtu asikie vile nimekuambia.
Imagine nilikuwa nimeconcentrate kwa mtoto, but hebu rudia, rudia ya mwisho.
Okay, kama unafanyanga content, sometimes unaweza pata public watching hours zina decrease instead ya ku increase. Sasa watu wengi wanaulizanga mbona watching hours zina decrease instead ya ku increase. Sasa reason inakuanga, wacha nikwambie tu step by step, alafu utaongelelea, si ndio? Reason, kitu ya kwanza, kama ni content creator, okay, channel yako inafaa ikuwe 365 days, 365 days ndio make 1 year. Si 365 days ina make 1 year.
Yeah.
Sasa watching hours zako zina before 365 watching hour, before 365, kama watching hours zako hazijafika 4000, ikiingia another year zinatolewa, si ndio? Then kama hata kulikuwa na watching video zako zilikuwa video yako imefika 12 months, ikiingia nini, month ya 13, wana decrease, so watching hours zinatolewa, zinarudi back to zero. Kitu ya pili, kama umefanya content na unaweka private, hiyo haihesabiwangi kwa public watching hour, ni kama umeweka private. Kitu ya pili, wakipata video yako na mistake, wakiremove, hizo watching hours zote zinafanya nini? Zinatolewa. Sasa wacha huyu mzungu afanye nini? Awatranslate kwa English. Mzungu sema. Huyu mzungu ni mweusi, huyu ni mzungu mweusi ti. Mzungu sema.
Hi guys.
Ni ka brother kangu, ka small brother. Aka ni katoto kwangu sana.
Hi guys.
Mimi ni mkubwa, mimi ni shosho.
With me here, I want to translate for you all the details that Ruth Wambundo have said. You have said that how your watching hours can decrease or increase. Yes, number one, she has said that in case your content has last for more than More than 365 days, your watching hours will decrease.
365.
And another one, in case your content is private, you have created through private, your watching hours also will decrease. And the third one is?
Third one is kama maybe kama wamepata content yako na mistake, kama
Yeah, in case your content has some mistake. I know if you have a content, if you have a channel, you always know the effects of content. Sometimes you may expose yourself, and as you know that YouTube does not allow exposing yourself, exposing your body, something like that. So if you expose your body, you will be penalized by decreasing your watching hours.
Okay.
Something like that.
Okay, another question nataka kusema utranslate. Kama unafanya breastfeeding, breastfeeding si mbaya, but breastfeeding ukifanya, hufai kuexpose. Ukibreast mtoto, ukibreastfeeding mtoto unajifunika. Usipofunika hiyo ni unafanya sexual, kitu kama sexual.
Sexual harassment. Yeah.
Sasa iseme step by step.
Another point is that when you are breastfeeding, you know, we as mothers, like some mothers, like some parents. I'm not specifying. Some mothers, as you know, that they like forcing themselves while breastfeeding. So if you try breastfeeding.
So, hebu simama kidogo. Fidel anauliza tunaongelea nini? Fidel, tunaongelea kama wewe ni content creator, unaweza pata kama watching hours zako zime decrease instead za kuincrease. Sasa unaweza jiuliza, mbona watching zako zina decrease instead ya kuincrease? Sasa ndio tumesema kama content yako imekaa more than 12 months, hizo watching hours wanafanya nini? Wana reduce. Secondly, kama content yako haikubaliki na YouTube, wakiremove, watching hours zako zinafanya nini? Zina decrease. Third one, kama umeupload video yako na umeweka private instead of public, hiyo vile umeweka private, hawa count kama public watching hours. Sasa ya nini? Anko, endelea, 'cause najua Fidel anajua English. Hope nimekujibu, Fidel.
Actually, the last one was about breastfeeding, and most of the content creators do always mess at breastfeeding. As you breastfeed, guys, make sure that you don't expose yourself, don't expose your breast, because if you expose your breast, that one we call in English sexual harassment.
Hey, very good. Iwache mami.
And you'll be penalized for that. You know the way you can be restricted, or you can also be banned through YouTube. Or the another penalization is that you may they may Decrease your watching hours, something like that.
I'm fine, Mohammed. Na usipochunga YouTube channel yako wanaweza pull out. Okay, hiyo tumemaliza. Ingine tunataka kuongelelea, kama wewe ni content creator, unafaa uweke at least, ukitaka upate watching hours haraka haraka, unafaa uweke kitu kama video ikikuwa short sana, at least video ifike 10 ama 8. All content creators, sikia kitu, ukitaka watching hours zako zi increase haraka haraka, weka content ifike 5 ama 8. Na at least weka, oh, minutes, sorry, minutes, si second. So uta translate kwa English. Zifike 8 ama 5, si ndio? 5 ama 8 at least, si ndio? I'm from Iran. I'm from Iran. Answer. Unaitwa hapo Answer. My black kazungu. Sasa zinafaa ifike 5 ama 8, si ndio? Na ukifanya content, unaangalia at least kamera yako at least ikuwe safi. Sema hiyo ingine ikikuja kwa kichwa, anko.
Okay.
Jibu hiyo Answer mwenye amekusalimia nini, Mohamed.
Mohamed, thank you for the comments. Thank you for the comments.
Anakusalimia pia pale, jibu.
For all the fans of Ruth Wambundo, I'm okay. I'm his brother. I'm her brother. Sorry, I'm her brother.
My younger brother.
A younger brother, yeah, younger brother. And we have just come here to support. You know, another content is that
Tunauliza uko wapi, anko? Mwingine ako USA. Jibu zote zote USA, kuna mwenye ako USA, jibu, English yako ni tamu, ina attract watu. Okay, hey, wajibu wote wa USA.
Okay, thank you, thank you guys.
From USA.
I'm seeing someone from USA with us. We are from Kenya. We are just trying to create contents, one or two, but we urge you that you should support us because all our thoughts are through YouTube. We have in mind that one day that we should prosper through YouTube, and we cannot prosper without you. Your support will let us prosper. So hello guys, we are just requesting if you just abide with us and let's support us by subscribing, increasing, watching our videos. As you know that if you watch our contents, our watching hours increase, and after that you know what is going to happen, because I know most of you have contents. So I just urge you guys that you continue watching us, because if you watch me, I'll also watch you guys.
Okay, ile yenye ilikuwa nasema unafaa at least 5, 6, 5, 6.
Okay, guys, another advice that I will have that is that while, you know, in case you have a channel, you are being urged that at least you put something that is reasonable.
Wewe ni mwalimu, utajibu question ya chini. Hii Mountain Zion yenye unauliza hapo.
You should At least you'll put, unajua lazima ni kufocus on vitu moja. At least you'll put a content that is reasonable, like you help. Actually, you put a content that it lasts at least 5 minutes. That an advice, at least 5 minutes, because If you put a content that is less than 5 minutes, your watching hours always decrease. That one is per me. So I just think so. So I will advise you that.
Usijibu watu wote kwanza.
So I will advise you that you increase your watch, you increase your minutes, the duration that your content has.
Uncle, yeah. Usijibu watu wenye wamekujibu hizo maswali wanakuuliza. Au nini? Oh, Kenya hizo mambo midu ukipenjigo. Unasema unasoma na nguvu kuwajibu. Ndio wanaona wanatoroka wajibu.
Where is real Mount Zion is by?
Iko Kenya kweli?
No, Mount Zion. Mount Zion is not in Kenya. Mount Zion is not in Kenya.
Iko Egypt ama akia?
You want to visit Mount Zion? Actually, I don't know the specific place. I cannot know about more, but let me search. I'll tell you.
Ingine? Hiyo, where are you from Kenya?
Actually, I'm from Kenya, a place in Nairobi, the capital city of Kenya. I'm from Nairobi.
Hiyo ingine hi hi tu.
Hi.
Aya, endelea na story yako sasa. Zikikuja unasoma.
No, sasa mimi.
Okay, another question, another kitu adwa keto piny en nini? Okay, content creator wengi wana, okay, huwa wakiupload video, video haziendi, hawapati views. Kuna nini, nini, hawapati views, si ndio? The reason is, okay, the reason is mbona when you upload your content haupati views, haupati subscribers. The reason ni ukienda kwa Chrome, unakumbuka ile siku ile akitufundisha? Huyo boy alituambia settings zingine hapo, by the way, settings vile niliset ndio zilikuwa zinaniletea subscribe, ilibidi ni turn off. Kuna settings zingine au ma content creator watakwambia stori za jaba, stori za uongo. Sasa kuna nini zingine ukifuatilia hautapata views. Hautapata views. Sasa wewe jiaminie tu vile unafanya content, because kuna instructions zingine ukifollow hapa YouTube hautapata watching hours, hautapata subscribers, hautapata viewers. Uncle, sema gima wachono. Haya basi jibu hiyo kwanza ndio kore kwa.
Yeah, of course you have good dancers. You are good in dancing. You have so many types of dancing. If you wish us, we can try. Actually, because we are proud of us. We as Kenyans, we are proud. We know how to dance. Thank you for that. I think we can have an example.
Stella Dimiel. Usionyeshe nyuma.
Nicheze bila nini tu.
Wewe dance tu. Dance tu.
Sasa ni dance aje?
Ah, basi toka kama hutaki kudance.
Sasa ni dance bila ngoma.
Wewe dance, tukiweka ngoma wataweka nini? Wataweka copyright.
Asante basi.
Waambie tukiweka ngoma wataweka copyright, uncle.
Niko chini.
Ati thank you.
Alinipita kama meli. Anayumba yumba akidondosha kishenzi. Oh, niko chini.
Ndio hii. Tunaendelea tu. Toroka. Si bado ina count?
Ndio umetoka, watu hawako.
Si tulipause. Okay. Tulikuwa tunaangalia nini? Sasa ulikuwa una dance. Na kuji. Eh? Kwani ni walilai.
Mama ya bwega.
Watakuja tu, watakuja tu. Uncle, endelea na story ulikuwa unasema. Ulikuwa unaongelea nini about?
No, si mimi nilikuwa na wewe.
Oh, okay, sasa nilikuwa naongelea about, okay, about what? Okay, zile features yenye kuna feature, okay, content creator, most of them hapa YouTube, wengine wana make content because wapate viewers, wapate subscribers, wapate watching hours. Kitu ya kwanza, usizoee kutumia content ya mtu. Ukitumia content ya mtu, watasema ni copyright, na copyright watapenalize sijui account yako, account yako ita pull down, si ndio? Then kuna content ukifanya, ukiapply monetization itakataa, si ndio? Uncle, tuendelee basi na hapo, kitu nimekwambia, kwani hujashika? Nimesema kuna content ukifanya ukikopi content ya mtu, utafanya upoteze channel yako, si ndio? Na kuna ma content creator wanafanya content because wapate watching hours na views na subscribers, but kuna rules zingine ukifuata hapa kwa YouTube, uta nini, utaenda lose, 'cause kama ule nini, ule boy mwenye alituambia kuna features zingine tukitumia, nilikuwa nazitumia nikapoteza watching hours, viewers waka decrease, na kitu kama iende Sylvia. Alafu ingine ni nini? Okay, ingine ni live inaongeza Watching hours. Waambie ukikuja live, ukikuja stream live inaongeza watching hours. Hapo kwa kile sasa nimekuambia.
Nimesikia tu ya mwisho.
Na si useme.
Mimi nimesikia tu ya mwisho.
Ah, basi sema yenye.
Like another concern was about the watching hours. We advise you that you should put more effort.
Kwenda stream live.
You should put more effort in going through your live, because while you are in live, Yeah, at least you are advised at least.
At least three times in a week.
I think you know the word at least. At least you should not beyond two. At least three in a week, because as you do so, it always increase your watching hours. And as you know that while you are being monetized, there are so many things that they do always consider. They do always consider also the watching hours. So we advise you that you should at least go three times in a week. Yeah.
Okay, another nini? Shuka, shuka, tunatafuta.
Who be this, man?
Tunaweza piga story tukiendelea. Unaweza kupiga story, waambie vile Kenya iko beautiful, karibuni Kenya. Wakitaka wanzani. Yaani unataka nini? Yuko uko na tabia mbaya.
Hapo wapi wanapanga watu likes?
Eh, si likes ndio hii yenye tumepewa sijui. Si wamejaribu.
Hatutaki four, want more than that.
Si waambie subscribe, wa share link yetu.
Okay, you are just, si ati wa subscribe because ni mtu mmoja tu. So I will advise you that at least you should subscribe. Huh? You should subscribe through our account. So I advise you, my friend, you're the one who is remaining. So I advise you that at least you should adjust and subscribe, please. That is a request. You're not commanding. You're just requesting that if you think so, you should at least subscribe, because your subscription will at least adjust our impact in creating more content. Because as you know that if you subscribe, at least will give us more impact.
Aya, wapige si relationship kidogo to left group kama Waswahili wanza tupe advice.
Kuna mtu.
Wewe piga, kuna watu ndio wanakuja wanasikia wakirudi.
Okay guys, I thought that we should have at least a topic to discuss, and I think I saw it was that we should discuss a story like relationship, because relationship cut across all ages. Relationship cut across, because I do always believe that I'm talking to a mature person, someone who has a phone. I do always understand that is a mature person. So I thought that at least we should have a topic to discuss, and I urge you that you should also put more impact and help us at least.
Hebu soma hii question. Where the price to build a house over there? Three bedroom house in USA. Hiyo ni kitu kango kani. Ningekwambia ndio kuna mwangaza. Hiyo ango unajibu aje hiyo question amesema? Eh? Hiyo question utajibu aje?
Sijui, sielewi hiyo swali.
Eh?
Mimi hata sielewi hiyo swali.
Ati at the price to build a house juu wapi over there. A price inaweza sasa, si hatuwezi jua, tutajuaje?
Oh, okay. The price, actually, as you see, we are in a single room. I don't know the specific amount, but I think building always is always expensive because we should also look for land. I don't know the currency between Kenya and the United States. So I think you smartphone. I just believe so that you have a smartphone. I will advise you that you should search it, because actually with me I don't know the specific, because we are staying in a rental. We are in a rental, so we advise you that you should search. Not in a bad way. That is just a request. So guys, we were discussing about relationship. So I will just advise you, I will just urge you that at least you should put more impact. You should help us. You should help us through this story because
Endelea. Si ndio na nani?
So I will advise you that at least.
Haya, wach English ni kanyo. Losa losa.
So the main topic that I would like to discuss is just English ni ngumu jameni. Just the way I've said it before, it's just about relationship. So I will just advise you that you should at least put more impact in your relationship. With me, I'm single.
I'm single, and I'm single and I'm not searching.
Single
Not in a bad way, but because I have an experience for that. I've suffered a serious heartbreak. That's why I complied with my mind and I said that I'll never again intrude myself in a serious, serious relationship. Because in a place where I'm staying, there's so many distractors of mind. There's so many haters and there's so many people that don't want for you. Don't want, like, they don't want a prosperable life for you. So with me, I'm single and I will just want more advice from you. I will want you to advise me. I will want an advice from you because I've stayed single for almost actually 3 years. 3 years, yeah, of course, yeah. 3 years, exactly 3 years. Because it was, I think, if I can remember very well, I suffered a serious heartbreak, and that's the day I recall. I'll never, ing'ama ofuwo kabisa.
Eh?
Ng'ama ofuwo kabisa. I'll never, my mind will never forget that day. So I will urge you that you should also advise me.
Baluni mtoto, mimi watu wakubwa. Unasema na nguvu ya ni nini ukijibu anko?
Yeah, you must have finance. You must have finance. Yeah, you must have finance. Here in Kenya, without finance, you're just like nothing.
But before romance. Mbona unasema before romance, Maga? Mbona reason?
Yeah, you must have finance. You must have at least adequate finance for your capability because as I don't know, I think you are from, alisema yeye ni wa wapi ule? You are from USA. Are you from USA?
USA, alisema USA. USA, donge ineno, USA. Kwani USA.
Ati?
Ati before romance, Eric Mano.
Yeah.
Muulize kwani anataka kuja Kenya kujenga Kenya. Hebu leta niingie live yako nijiwatch kwa simu yako.
So
Live yako nani?
Leta hiyo yenye iko live. Yaani dakika makini sasa.
Bana Ruth, hebu tafuta yako ni discuss.
Nini?
The tax is so high. The tax is so high. Actually, with now we are complying with the tax of our country because there are so many corruption. With Kenya, we have so many corruption and we are proud of it. We have corruption and therefore you must be ready for it. If you want to come to Kenya, you must be ready for corruption. Yeah, we have corruption and therefore the tax is high. You must be ready for it. What's man?
Oh, mbaka oserumo? Ionge mbaka moro.
An akia mbaka mugo ga bana online.
Donge aga mbaka moro amora.
An ago mbaka mane?
Muulize wewe ukitaka kuja nini anza kufanyia connection huko USA. Yaani tu ile unauliza tu.
Ah, no, no. Unajua, before niangalie topic nafaa kuangalia.
Okay, sawa basi acha tuende hapo hivi. Iko sawa? Ambie, watu bado wanakuja. Unajua ndio wanatuongezea watching hours. Anko, kumbuka story yenye unaweza pigia.
Wewe si nikukumbushe mimi.
Sasa, hi, hi tu.
Wewe nikumbuke mimi nita discuss.
Hi, hi tu.
Just tell me the specific.
Okay, discuss. For example, unaweza kuja huku kufundisha kitu kama, unaweza toka huku Kenya uende ufundishe kama wazungu wenye wako huko wa Afrika Swahili ama
Hakuna Swahili kwa USA. Unajua hiyo mimi ndio
Na topic gani unaweza fikiria anko? Si mtu anafikirianga topic.
Unajua mi ingekuwa specific.
Muulize, ako serious, muulize tuko serious mtu akuja Kenya. Muulize hapo
kwanza. But the conversation si ya mtu mmoja. That is the worst thing about it. Actually, the visitors who are joining us, I will urge you at least you subscribe our YouTube.
Unaona? For watching.
You should at least, you should subscribe our YouTube. I will advise you that the visitors who are joining us, you should at least subscribe our YouTube because that is the main impact for us creating the friends each other, but you can be friends. You can be friends if you subscribe me, subscribe you. That's how always we make friends through online. After that, more will come. So the only advice that I should give you, I'm pleading. I'm pleading. I'm not commanding. I'm just pleading that you should at least, hello, yeah, hello to Valerie Atiedo. You should at least like, comment in our photos, in our contents.
Yeah, something like that.
Share, hello, share our link.
Share our link, subscribe. The main thing is to subscribe. Something like that. Ingine.
Wacho ni story orumo, ionge story moro.
Kata ng'ato ku story mingi sana nani mimi.
Anko, kwani wewe una story yenye unaweza pigia watu?
Hey, mimi sijai kuwa, I'm not here, no, socialize, no, no, no.
Okay.
Hapo ndo Wambundo maonge.
I need mzungu.
Kuja useme hiyo.
Enda sema you need mzungu.
Kuja useme, kuja useme.
Sema tu, anko ata correct mahali. Enda usonga tu. Si useme anko.
Okay guys, kuja anko, kuja hapa naongea Kiswahili. Hello guys, aseni. Okay, ni Stella. Mimi natafuta mzungu.
Basi
Yeah, nataka mzungu by the way. Ukipata mzungu anataka wife, I'm ready. Kitu kama hiyo, yeah.
Okay, guys, my sister here is saying that she's looking for a serious husband who is out of Kenya, that should love her the way she is, and therefore we are seriously looking for someone that will love him, because as you know that she's a Luhya and Luhya need more love, and therefore we'll just plead with you, those people who are in abroad, at least look, contact us, at least inbox us for more details, because we are seriously need. She needs a guy that is out of Kenya, that is abroad. Yeah, something like that.
Okay, bye. Till tomorrow.
Endelea na kutranslatea. Let's continue.
Aha.
Your experience from the past relationship.
Mbona umeprefer kudate mzungu?
Okay.
Stella, kuwa serious, tuko
Okay. Mimi, like, mimi sometimes nakaanga tu chini niseme, ah, nitaolewa na mzungu. Like, yaani tu venye wako, nafikiria nasema nataka mtoto kama mzungu. Yeah, something like that. Because unajua Mwafrika, tena date Mwafrika, like, ni ngumu sana. Okay, mimi sipendi Mwafrika tu. Yaani sipendi Waafrika hata, but sawa, najiuliza mbona nilizaliwa Mwafrika sometimes, unaona?
Okay. Okay, she's saying that she wants like he's a white man because she has been so long in Africa. She have never gone abroad. So she's requesting if you would. She's pleading that if you would, you will join him in a serious relationship. But you see, she's more beautiful. She's more beautiful, and at least you should comply with him. You should comply with him at least. You should see her with your narrow eye and at least give him either your brother or your cousin, as long as he's in the age bracket of at least 24. We are just talking about man because the main theme of us is that to at least to have a beautiful baby. That's the main theme. At least brown baby. That is the main thing. Yeah.
Money first.
Money first.
Yeah, money is everything from this world. Without money, oh, no, no, no.
Yeah, as you know, without money, you're just like nothing.
Yeah.
Yeah.
Okay, just tumemaliza. Twende.
End up.
Tumemaliza.
Just end up.
Okay, tunaenda till tomorrow.
Valerie, why you not liking?
Wanalike.
Just a request, please.
Nitalike aje na hajanisema nina like?
Hello, hello, yeah, hello, hello too. Welcome. But being that you are late,
Uncle,
being that you are late, yeah.
Paul.
Actually, I also am eagerly, like, I have the passion to marry a white woman because I do always believe in myself. Yeah, I'm a Luo. I believe in myself that one day I will marry a white woman.
Yeah, like me.
A white woman, a serious white woman who will not treat me like, no, you know, Luo ladies are more. Hello, hello, yeah, hello to Valerie, hello. Luo women are so very strict. I just need a woman that will give me a peace of mind. Will give me a peace of mind. At least when I'm away from the job, at least she will understand me. She will understand me. Yeah, and give me the enough love. Enough love that I deserve. Because I do always believe that white White men, white women and men do always give people love. Yeah, something like that. I just, yeah, something like that. Wambundo?
Guys, bye. Bye bye, bye. Unitafutie ndio hiyo
Unaona, watu ndo wanaingia.
Oh, basi tuendelee tu. Oh, Red Man. Mano mino gang'o?
Eh.
Amependa Sela. Ako interest na Sela. Ako interest na Sela. Bonge, endeni kuongea, ako interest na Sela.
Actually, Redman, I'm seeing you have an interest. You have the eager to at least relate with our sister. We are free for that as long as you have enough money. Because we need more money. Because as you see, she's more beautiful, and therefore we expect more from you. We expect more from you. At least you'll have at least something. Not just come in Kenya with your bare hands. You cannot eat your bare hands. And therefore we advise you that at least in case you have a connection with another white man, because I believe you are a white man. In case you have a connection with another white man, you will just connect him or you just inbox us. Ruth Wambundo live. Yes, I know you know the live, yeah. Something like that.
Nini hapo kwa comment section?
Just comment, because we do always read the comments.
Your phone number, your contact.
Yes, we'll contact you. Because by the way, we are serious about it. We need a white man who have a lot of money, who can take care of our sisters with a lot of eagerness, with a lot of eagerness, with a lot of careness, who will show her love, the right amount of love. You know, there are so many the amount of love. Specifically, there are very types of, we have very types of loves. We have the love that a mother can give us son, a mother can give the parents. Yeah.
Ina depend na simu. Ina depend na simu. Kama nikiangalia simu ya uncle haionyesanangi hivyo. Unaona?
Nini baya?
Achana na Mama Valu, endelea.
So actually, we have so many different types of love. There's a certain love that your mother gives you. There's a certain love that you may have with your brother. But there's always a key love. The key love is always that one that you may be given. You may be given, because as you know, there are so many signs of end times. You may be given by your girlfriend or your boyfriend, something like that. It depends with the gender. It always depends with the gender. So it always depends with the amount of love that you are being given. And it will also depend with the love.
End, end. Until tomorrow.
Mtasha like, eh?
Eh, huyu nani tena? Hey.
But what kind of job is over there? There are so many jobs, but in Kenya, there are so many jobs in Kenya, but it always depend with the connection. We're just talking about the connection. You may be someone important or special in there in USA, but when you come in Kenya, you're just like something like silly man, because we're just talking about connection in Kenya.
Yeah.
Without connection, we're just like nothing.
Yeah. Okay. Job. No.
Bye until tomorrow.
No Connection, no job.
Bye.
No. You can receive at least 10,000. 10,000 if you change with the currency of United States of America. Oh, okay.
Any job.
What kind? Eh, ni mbaka mang'eny.
Beki, beki puj.
Bye.
Toka hapo bana.
Until tomorrow. Love you. Bye.
Wuok kanyo walo.
Subscribe, share our link. Etc. Bye.
Dhi bwana, isemiyowa like kumba.
An amanyo mkale.
Mkale, mkale ng'eny.
Acha ni share quick share, acha ni share status. We shall meet.
Mano Kisungu ma udi ng'ato.